Kwanza, kama unaandika, jambo la kwanza, Mungu anawachagua watu wake. Mungu anawachagua watu wake. Mungu aliwachagua, whatever, aliwachagua, anawachagua, aliwachagua, anawachagua. Mstari wa 17, mstari wa 17. Naomba tusome mahali pale pamoja. Mstari wa 17. 1, 2, 3. Mungu wa watu hawa Israeli aliwachagua baba zetu, akawatukuza hao watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa, akawaongoza.
Toa akawaongoza.
Haleluya.
Amina.
Hapo jambo la kwanza tunapata ni kwamba Mungu anawachagua. Uchaguzi wa Mungu katika mojawapo ya hoja tano za Ukalvinisti. Tunasema kuna hoja tano za Ukalvinisti. Tunasema ya kwanza inaitwa, tunaita kwa kifupi tulipu. Katika tulipu tunasema ya kwanza inaitwa ni total depravity. Total depravity maana yake ni upotovu kamili, kwamba mwanadamu amepotoka kabisa. Amepotoka kabisa. Alafu kuna pointi mojawapo hapo siwezi kueleza kwa undani sana, lakini pointi moja inasema ni kwamba ni unconditional election. Unconditional election maana yake ni uteuzi au uchaguzi usio na vigezo. Mungu ametuchagua kuingia katika wokovu sio kwa kufuata vigezo.
Amina.
Hauna vigezo vya kutosha kuchaguliwa. Hakuna hata mtu mmoja. Ikiwa tungesimama mbele za Mungu na tukasema kwamba mimi, unajua Mungu, nina vigezo vya kutosha, unaweza kunichagua leo nikaokoka. Hatuwezi kusema hivyo hata siku moja. Kwa sababu Mungu ametuchagua tukiwa wabaya. Mungu ametuchagua tukiwa na dhambi. Kwa hiyo kazi kubwa ya Mungu, jambo la kwanza, Biblia inasema aliwachagua baba zetu. Maana yake alimchagua Mwanzo sura ya 12, alianza akamchagua nani huyo? Ibrahimu, eh? Tunaona Mungu alimchagua Ibrahimu katika sura ya 12. Alipomchagua Ibrahimu, baadaye anakuja anachukua ukoo ule, anaendelea kusema mwandishi hapo, ukisoma kwa wakati wako. Ndugu zangu, Mungu ametuchagua. Haleluya. Hili ni jambo linalofaa kuelewa hivyo.
Amen.
Na ukielewa kwamba wewe umechaguliwa, sio swala la kujitahidi kwamba umejitahidi. Maana mimi nimewahi kusikia watu wengi wanasema, sisi tuliokoka, tulipambana sana. Yaani mimi nimepambana sana kwenye huu wokovu. Mpendwa, haujapambana kama Yesu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Wewe hujapambana.
Amen.
Wewe ukipigwa kofi moja tu unasema Yesu, Yesu simjui.
Amina. Ndio.
Lakini Yesu alikufa msalabani kwa sababu alituchagua. Na Yesu katika Yohana anasema, si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua ninyi.
Amen.
Kwa hiyo alituchagua. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini wewe mtu wa Mungu? Unachotakiwa kufanya wewe ni kumshukuru Mungu kwa kazi ya uteuzi wake usio na vigezo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, hilo ni jambo la kwanza nimesema Mungu aliwachagua. Kwa hiyo nitakuwa ninarudia kwa namna fulani hivi kwa sababu kuna historia ya wokovu hapa imeletwa vizuri sana. Historia ya wokovu imeletwa vizuri sana. Mstari wa 18 una jambo mahali pale. Msoma, hebu niwekee pale tusome. 1 2 3 tusome pamoja. Na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa.
Na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa.
Haleluya. Jambo la pili, Mungu anatuvumilia.
Amina. Amina.
Mungu anakuvumilia mpendwa. Sio kwamba wewe unavumilia, ila Mungu anatuvumilia. Wow, kuna mtu mmoja atasema, mchungaji, Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Ekoka.
Sawa, lakini point ni kwamba sisi hatuna uwezo wa kuvumilia na kufikia viwango vya kimungu.
Amina.
Viwango vya kimungu viko juu. Niliwahi kuambia siku moja kwamba Mungu anasema katika Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 48, nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hakuna mtu ambaye anaweza akafikia viwango vya kimungu. Hiyo ni standard. Hiyo ni standard ya kimungu. Mungu ameweka standard. Kwa sababu changamoto inayokuwepo ni kwamba wanadamu tunajaribu kutumia standard za kibinadamu.
Unaangalia mchungaji anaishije, mchungaji basi naishi kama mchungaji. Mchungaji akitenda dhambi na mimi natenda. Unajua watu wanatafuta leseni. Mnajua leseni?
Ndio.
Kila mtu anatafuta makanisani watu wanatafuta leseni. Wanamwangalia mtu ambaye ni mtu mzima hivyo kama mama yangu pale, akimwona amekosea basi naye anakosea. Afu akionekana ndo mbona yule alikosea na yule amekuwa kwenye wokovu muda mrefu. Au mchungaji, mbona mchungaji amekosea wakati mchungaji amekuwepo kwenye wokovu na yule baba anafundisha amekuwepo kwenye wokovu miaka mingi, lakini na yeye ametenda dhambi. Sikiliza, kiwango cha maadili cha kimungu sio mchungaji wako.
Amina.
Kiwango cha maadili cha kimungu sio wazee wa kanisa, sio viongozi wa kanisa, sio mshirika mwenzio. Kiwango cha maadili cha Mungu ni Mungu mwenyewe ameweka standard. Nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen.
Nani anaweza akatoboa?
Amina.
Hamna. Na kwa sababu hiyo kinachofanyika ni nini sasa? Kinachofanyika ni kwamba Mungu siku zote anatuvumilia. Biblia inasema Mungu aliwavumilia Israeli kama miaka 40 jangwani. Tunaposema jangwani, unajua vizuri mno kwamba jangwani, tunapozungumzia jangwani tunamaanisha kwamba jangwani ni maisha ya wokovu, maisha ya hapa duniani. Jangwani kuna changamoto, kuna maisha magumu kama maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba katika safari yao wana wa Israeli, Mungu aliwavumilia. Mungu aliwavumilia, sio wao waliovumilia. Na ndio maana hakuna hata mmoja, angalia kwenye Biblia, hakuna hata mmoja ambaye angeweza hata kufika kule, hata watoto wao hawakufaa, lakini Mungu aliwavumilia. Na hilo ndilo andiko limetuambia kwamba Mungu aliwavumilia. Ukiangalia vizuri, nitakupa mifano michache hapa. Katika mstari huo tukiangalia mbele inasema baada ya hapo walikuja watu walioitwa waamuzi. Waamuzi walipokuja, Waisraeli walitenda dhambi mara kwa mara, walimkosea Mungu. Lakini Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi, soma sehemu nyingi Waamuzi inasema, mnaye Mungu na Waisraeli walipomkosea Mungu, Mungu aliwainulia Mwokozi.
Amina.
Yule Mwokozi aliinuliwa, walipolia walilia walilia, lakini Mungu kwa huruma akawainulia Mwokozi. Maana yake aliwavumilia. Angalia katika kitabu cha Wafalme cha Hesabu. No, sio Wahesabu, ni Samueli, Samueli ya kwanza. Waisraeli waliomba mfalme. Jambo hili Biblia inasema Samueli alijisikia vibaya sana. Akawaambia kuchagua mfalme ni kumkataa Mungu wenu. Lakini watu hawa walipenda wapate mfalme, na wanasema sababu yao ni nini? Tunataka tufanane na mataifa ya duniani. Hebu fikiria watu ambao Mungu amewavumilia, watu ambao Mungu amewatoa katika nchi ya Misri akawaingiza katika nchi ya ahadi, lakini wanafika katika nchi ya ahadi wanataka kufanana na wale watu wa mataifa, waachane na Mungu, wafanane na wale watu. Maana yake Mungu aliwavumilia. Na ndio maana Biblia inasema hapa akawainulia mtu aliyeitwa Sauli mtoka katika kabila la Benyamini ili awe mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninachoweza kusema ni kwamba Mungu anatuvumilia.
Amina.
Warumi sura ya 2 mstari wa 4 inasema nini? Tusome mahali pale. Warumi sura ya 2 mstari wa 4. 1 2 3, tusome hapo. 1 2 3.
Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Usijue ya kuwa wema wa Mungu unakufuta upate kutubu. Yaani maana yake hapo ni kwamba uko uvumilivu wa Mungu. Kuna Mungu anavumilia, anatuvumilia. Anapotuvumilia maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anavumilia wewe upate kutubu.
Amina.
Mara kadhaa ninawaambia kwamba ukifanya kosa, ukifanya dhambi, halafu ukaonekana wewe ni mjanja sana, ukafanya dhambi haukamatwi, ukafanya mauzinzi yale haukamatwi, uasherati hawajawahi kukukamata, hawajawahi hata kukuona hata siku moja, unaiba haukamatwi, unasema uongo hakuna hata mtu mmoja ambaye amewahi kuambia mbona unasemaga uongo, hakuna mtu anayekwambia. Sikiliza, ukiona kwamba unapenya kwenye matukio haya yote, unapenya haijawahi kutokea ukakamatwa, maana yake wewe sio mjanja sana.
Ila uvumilivu wa Mungu unakuacha akidhani ya kwamba siku moja utatubu. Biblia inasema hivyo katika andiko lile. Kwa hiyo uvumilivu wa Mungu kwenye maisha yetu sio uvumilivu wa kichaa, ni uvumilivu wa Mungu ambao yeye anataka mimi na wewe tuweze kutubu. Haleluya.
Amina.
Sio kwa sababu tumekuwa ni wajanja wajanja mno. Unajua tukifanya dhambi na hatujakamatwa, tukiiba hatujakamatwa, tukisema uongo hatujakamatwa, tunajiona kama sisi ni wajanja wajanja sana. Lakini Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema uvumilivu wa Mungu unakuvuta wewe upate kutubu. Mahala fulani anasema ya kwamba naliwavuta kwa kamba za kibinadamu. Maana ya kamba za kibinadamu kwamba Mungu anatumia akili na ufahamu kama wa kwako vile. Maana akienda kama yeye alivyo, wewe unatakiwa kuuawa mara moja na kupotea mbele zake. Haleluya.
Amina.
Unajua kwamba katika msamiati wa Mungu mara zote Mungu anasema dhambi lazima ipate malipo ya dhambi yake. Na Biblia inasemaje? Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ni mauti.
Na kama mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake inavyotakiwa ni kwamba ukitenda dhambi leo, kesho lazima ufe, au wakati ule ule ufe. Lakini Mungu anatuvumilia. Mungu anakuvumilia, anakuvumilia, anakuvumilia.
Amina.
Ukisikia neno hili, ninaweza kusema kwamba ni neno linalonifaa mimi, ni neno linalokufaa wewe. Usijione ni mjanja sana, usijione wewe ni msomi mno, usijione kwamba wewe ni mjanja sana. Hapana. Mungu anakuona, Mungu anajua unafanya dhambi, lakini Mungu anakuvumilia ili upate kutubu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la tatu ni kwamba kumbe unaweza kupendeza moyo wa Mungu. Unaweza kupendeza moyo wa Mungu. Pamoja na kwamba Mungu ametuchagua kuingia katika wokovu, na pamoja na kwamba Mungu anatuvumilia, lakini bado katika maisha haya tunaweza kuupendeza moyo wa Mungu. Wale waliookolewa wanapaswa kuupendeza moyo wa Mungu.
Amina.
Kuupendeza moyo wa Mungu ni namna gani? Kupendeza moyo wa Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tusome mstari ule wa 22. Ni mstari wa 22. Tusome mahali pale.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Umeona mahali pale anasema ya kwamba nimemuona Daudi, Daudi mwana wa Yese. Huyu ni mtu muhimu sana. Kwa nini ni muhimu? Nimemuona na upendeza moyo wangu.
Amen.
Ukiangalia sehemu zingine za Biblia, Mungu alikuwa anasema huyu Sauli ninamtoa kuwatawala watu wangu kwa sababu hajaupendeza moyo wangu. Huyu ndiye aliyechaguliwa na Mungu. Maana yake ni kwamba Sauli alichaguliwa na wanadamu, na kwa sababu ya presha wanadamu kwa Mungu, Mungu alifanya jambo lile kwa ajili ya wanadamu. Lakini hapa anasema nimeuangalia moyo wa nani? Wa Daudi, eh?
Wa Daudi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana yake ni kwamba Mungu anaangalia mawazo yako unapokuwa unakaa, unapokuwa umelala, anakuangalia unawaza nini, anakuangalia kutafakari kwako, anaangalia namna unavyofikiri, anaangalia namna unavyotendea wengine, anaangalia na hata anajua huko mbeleni wewe utakuwa ni mtu wa namna gani. Anaangalia yale mapito yako. Hebu angalia habari ya Daudi vizuri kwenye Biblia. Tunasoma habari ya Daudi. Moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo wa unyenyekevu, ni mtu aliyekuwa ni mnyenyekevu, mtu aliyejali, ni mtu aliyejali. Na Mungu alipoona hivyo akasema, nimeuangalia moyo wa huyu Daudi mwana wa Yese, ya kwamba ni mtu anayeupendeza moyo wangu. Haleluya.
Amina.
Unaelewa maana ya Daudi? Soma vizuri habari ya Daudi. Unaweza ukapata hata kisa kimoja tu. Hebu fikiria Daudi wakati alipokuwa akichunga. Biblia inasema alipokuwa akichunga kondoo, ikiwa dubu alikuja, yeye Daudi alifanya nini? Daudi alichukua hata kama alichukua, alishika, Biblia inasema alishika ndevu za huyo dubu, alafu akampasua vipande vipande. Sio kwamba hilo jambo lilikuja siku moja.
Amina.
Usifikirie kwamba Daudi ghafla teti siku moja tu akaanza kupigana na hao madubu. Hapana.
Hiyo maana yake ni alifanya mazoezi mara kwa mara, alirudia mara kwa mara, na pengine alienda pengine hata kupigana na miti, kama ambavyo unajua ikiwa unataka kufanya hata kwenye mashindano haya ya mashindano ya ngumi, Lazima ukapige kabisa, utengeneze ya kupigana nayo. Kama hujaweza kupigana na mti, kama hujaweza kupigana na yale maboksi yale, huwezi kwenda kupigana na mtu mwenyewe. Si unaelewa hapo?
Ndio.
Sasa mimi nakuelekeza uelewe vizuri.
Amina.
Kwenye maisha haya unahitaji mazoezi mengi sana. Unahitaji mazoezi mengi sana kwenye maisha haya. Maisha haya usipokuwa na mazoezi mengi sana, hayana huruma kwako. Utakuwa umeokoka sawa. Umeupendeza moyo wa Mungu kwa namna gani? Daudi aliupendeza moyo wa Mungu kwa sababu alikuwa mpaka na mazoezi makali.
Amina.
Kwa hiyo siku ile Daudi alipoenda kumuua Goliati, sio kwamba alienda tu hivi hivi kichwa kichwa. Hapana. Alikuwa tayari ana mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo alikuwa na uhakika kwamba chochote kitakachokuja mbele yake anaweza akashinda.
Amen.
Pamoja na imani, pamoja na kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, lakini Daudi mwenyewe alikuwa na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo Mungu anasema, nimeuangalia moyo wa Daudi, ninaona huyu ni mtu anaopendeza moyo wangu. Amen.
Amina.
Inawezekana katika maisha haya kuupendeza moyo wa Mungu. Na kupendeza moyo wa Mungu ni kufanya namna gani? Imeandikwa pale chini. Kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni zaidi ya kusema ninayafanya Baba mapenzi yako. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kutii maelekezo ya Mungu katika maisha yako yote. Chochote kile Bwana anataka ufanye, ufanye. Chochote kile ambacho Mungu anaelekeza kufanya, unafanya. Biblia inasema vizuri sana habari ya Daudi. Daudi alikosa kosa moja tu la Bathsheba. Biblia inasema hivyo. Lakini kwingine kote Bwana alimapprove, akaona ya kwamba huyu ni mtu mzuri. Mstari wa 36 inasemaje? Katika somo letu la leo, mstari wa 36. Bado hatujafika. Tusome. 1, 2, 3. Oh.
Kwa maana Daudi
akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Angalia hapo, Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu, shauri la Mungu akalitumikia. Maana yake alitumikia mapenzi ya Mungu.
Amina.
Alitumikia kile Mungu alitaka aweze kutumika. Na hicho ndicho ambacho Bwana anataka. Lakini hapa ameandika kwa lengo maalum. Anaposema kwamba mwili wake ukaona uharibifu, anatuelekeza kwa Yesu ambaye hakuona uharibifu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa ndugu yangu mpendwa katika Bwana, nataka nikwambie kitu hiki kwamba wewe unaweza ukaupendeza moyo wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu amekuchagua, kwa sababu anakuvumilia. Ukitembea katika mapenzi yake unaupendeza moyo wake.
Amina.
Hiyo inatakiwa kiwe kipaumbele kwenye maisha yako. Una kipaumbele gani kwenye maisha yako? Najua wengi tuna vipaumbele pengine vya kufanikiwa, tuna vipaumbele vya kusoma, tuna vipaumbele vya vyovyote vile vya familia, kwenye ndoa na kuoa na kuolewa na kupata watoto, na baada ya kupata watoto tunakuwa na hela ya kutosha, najenga nyumba. Baada ya kujenga nyumba nafanya nini tena? Baada ya kujenga nyumba nafanya nini? Nanunua gari, na baada ya kununua gari unapata kitu kingine tena nini? Hayo matamanio hayo. Hayo ni matamanio tu. Kipaumbele chako cha kwanza inatakiwa kulitumikia shauri la Mungu. Haleluya. Kulitumikia shauri la Mungu maana yake Mungu anapendezwa na wewe. Mungu anafurahia anaposikia habari yako, anakuangalia, anajivunia. Angalia habari ya Ayubu. Mungu anamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu anaepukana na uovu. Mungu anajivunia. Mungu anamtambulisha Ayubu kwa Shetani, anajivunia, anasema mwangalie mtu wangu. Inawezekana kwangu mimi na wewe. Tatizo la sasa hivi ni kwamba tuna injili nyingi. Kuna injili unasikia, nimesikia mtu anasema kama wewe huna hela, wewe ni lofa na haufai na mbinguni hutaenda, maana mbinguni hawataenda malofa. Injili kama hizi zinachanganya watu na zinafanya watu watafute fedha kwa namna wanavyoweza. Anaweza mtu akaenda akavamia ili mradi apate pesa.
Haya sio mafundisho ya Kikristo. Mafundisho ya Kikristo ni kwamba maisha yetu yote tunapaswa kulitumikia kusudi la Mungu.
Amen.
Hakuna kitu kingine.
Amina.
Unaweza ukatafuta fedha na usipate.
Ndio.
Unaweza ukafuatilia mali na usipate. Chochote ambacho pengine yalikuwa ni matamanio yako huwezi kuyapata hivi hivi. Lakini lazima Daudi na Paulo akasemaje? Ikiwa tuna chakula na mavazi na turidhike na vitu hivi. Shangilia Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anasema hivyo kwamba ikiwa tuna mavazi na chakula na turidhike.
Amen.
Wale wanaohubiri mafanikio sana sana, ukiwaonyesha fungu hili hawana cha kusema. Hawana cha kusema kwa sababu iko very clear. Ikiwa tuna vitu vya msingi, maana ya kwamba tukiwa na mavazi na chakula na turidhike na vitu hivi, maana yake ni Mungu anatupatia mahitaji yetu ya kila siku.
Amina.
Kila siku lazima upate hitaji lako. Yale ambayo hujapata yale ni matakwa yako. Yale unataka wewe. Yale unataka, nataka, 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 nataka. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matakwa yatakuja baadaye sana. Matakwa ni ya baadaye sana baada ya kulitumikia shauri la Mungu. Matakwa. Ukimuuliza hapa kila mtu hapa atakwambia mambo mengi sana anataka. Yaani kila mmoja hapa atasema nataka, nataka, nataka gari. Nataka kiwanja. Nataka mume, nataka mke, nataka watoto. Nataka. Mbona msemi? Nipeni ushirikiano maana mnazijua nyinyi matakwa yale. Nataka nataka nini?
Nataka nyumba.
Nataka nyumba. Nataka V8. Ni gari eh?
Ndio.
Nataka, nataka, nataka.
Pesa.
Wachungaji, nataka kanisa kubwa. Wachungaji, nataka watu 2000 kwenye kanisa langu wajae. Nataka. Na maombi ya kuomba, nataka Mungu hiki kitu, nataka Baba. Alafu unaomba kinafiki, mwisho unasema mapenzi yako yatimizwe. Huo si unafiki? Wewe umetaka, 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 alafu mwisho unasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni unafiki kwenye maombi. Watu wanafiki. Ukitaka kujua unafiki wa washirika wa watu wa Mungu, sikiliza wanapoomba. Wataomba vizuri, nataka hiki, nataka, alafu mwisho wanasema mapenzi yako yatimizwe. Ulikuwa unaomba nini? Si umetaka? Lakini kitu kizuri Mungu anakifanya, Mungu anakupatia mahitaji yako. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana umekula.
Amina.
Chakula kilikuja nyumbani. Ndio maana umetembea umekuja hapa. Amekupa kila ambacho unahitaji kwa leo. Yale mengine yote Bwana atakuja kukupatia siku nyingine. Lakini jambo la kwanza ni kulitumikia kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jambo la nne. Wokovu umepatikana kwa gharama kubwa kupitia mtu fulani ambaye anaitwa Yesu.
Amina.
Mtu huyu aliutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote. Ule mstari wa 23 unatuambia jambo mahali pale. Ninaomba tusome mahali pale mstari wa 23. 1 2 3.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ndiyo. Kama alivyoahidi kwamba ametuletea Mwokozi ambaye ni Yesu. Na huo sasa anazungumza hivi anachosema hapa. Daudi pamoja na kulitumikia shauri la Mungu, lakini hakuweza kufanana na Yesu, maana mwili wako uliona uharibifu kama mstari tuliousoma mara ya mwisho. Lakini huyu Yesu kupitia Daudi akatuletea Yesu mwana wa Mungu, ambaye sasa huyu amekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu kamili hapa duniani. Haleluya. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akafanya mapenzi ya Mungu ikiwa hajamwamini Yesu. Ndani ya Yesu ndiko tunakoweza kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hawezi kuyafanya mapenzi ya Mungu nje ya Yesu Kristo. Inawezekana ukawa na maadili mema, haufanyi dhambi za hapa duniani, mambo fulani fulani unayaepuka, unaepuka kulewa, kuzini na kusema uongo pamoja na vitu vingine hivyo. Sawa, unafanya vizuri, lakini hayo sio mapenzi ya Mungu kwako. Mapenzi ya Mungu kwako, kwa Mungu, kwamba wewe uokoke. Unapookoka unaanza kulitumikia kusudi la Mungu. Haleluya. Mstari wa 27 tusome mpaka 30. Kuna maneno pale ya wokovu wa Kristo ambao ametufanyia. Tusome pamoja. Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, Wala maneno ya manabii yaliyosomwa kila Sabato wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Chapa makofi kwa Yesu. Hiyo ndio muhimu sana katika wokovu. Ikiwa tutahubiri habari ya wokovu, lakini wokovu wetu ambao tunauhubiri bila Yesu hajafufuka kutoka kwa wafu na kuwa na tumaini la kwamba siku moja tutafufuliwa, wokovu wetu ni zero. Ukristo uko pale. Haleluya. Ukristo uko pale. Tofauti ya Ukristo, niambie, ni dini ya namna gani inayosema kwamba Bwana wao alikufa akafufuka? Ni dini ya aina gani? Ni dhehebu la aina gani? Ni Ukristo peke yake ambapo imani yetu imesimama ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani na baada ya kufa akafufuka. Na neno hili la msalaba ni upuuzi kwa wale ambao wako nje yake, lakini sisi ambao tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kwamba wokovu ni gharama, hatumaanishi ya kwamba kuokoka ni gharama. Kuokoka sio gharama, ila yeye aliyeununua wokovu ule ulimgharimu uhai wake pale msalabani. Sisi tunaokoka bure. Sisi tunaokoka bure. Lakini yeye alikufa msalabani ili atuokoe. Siku hizi watu wanauliza maswali sana. Sasa kwa nini Mungu yeye asingemuua tu shetani? Kwa nini tu Mungu asitamke kutoka mbinguni kwamba nimewaokoa mpaka amuue mwanae? Ni kwa sababu wanaosema hivyo hawajui tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni kutimiza haki. Anayetenda dhambi lazima afe. Hakuna mtu ambaye anaweza akafa kwa ajili ya mwenzake. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo alipokuja duniani alikufa msalabani kwa ajili ya kutuliza hasira ya Mungu. Sasa kinachotokea ni kwamba wewe ukimwamini Yesu Kristo, ni kwamba ile haki ya Yesu inafunikwa kwako wewe. Kwa Mungu anapokuangalia hakuoni wewe kama wewe tu, hapana. Anamuona Yesu Kristo mwanae aliyekufa msalabani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ikiwa ikitokea, najua haitatokea, lakini ingetokea leo kwamba umefika mbinguni ukaulizwa swali, kwa nini nikuruhusu uingie mbinguni? Jibu lako litakuwa isiwe sentesi. Acha uswahili mbele za Mungu. Unajua Mungu kule duniani, unajua nilikuwa nahubiri sana, na unajua sadaka zangu ni jibu lako la kupokelewa mbinguni sio kwamba unajua Mungu nilikuwa siibi, sisemi uongo, nilikuwa sitendi dhambi yoyote. Hayo majibu ni ya kwako hapa duniani. Jibu la kwamba kwa nini nikuruhusu ingie mbinguni, jibu mbele za Mungu ni fupi tu, ni kwa sababu mimi nilimwamini mwana wako Yesu Kristo aliyekufa msalabani, na yeye ndiye anayeniwezesha niingie hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio Ukristo wa kweli, na hii ndio habari njema ambayo kila mtu lazima asikie. Mbinguni hatuendi kwa sababu sisi ni wazuri mno. Hatuendi kwa sababu tumetenda mazuri mno. Na ndio maana sasa sikiliza, katika wokovu huu Mungu anatuvumilia. Mungu amekuvumilia. Tunajikwaa mno. Ingekuwa ni kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, tunajiona tuko vizuri, lakini Mungu anatuvumilia. Mungu anachokifanya ni kwamba tunapokuwa tumetenda dhambi na tunarudi kwake, oh, Mungu anasema, oh, mwanangu leo tena amekosea. Lakini ninapoangalia simuoni yeye kama yeye, ninamuona mwanangu Yesu Kristo. Na Yesu yuko mbinguni, si mnajua hivyo. Sitaki kufundisha Christology hapa. Lakini Yesu yuko mbinguni. Sijui kama wanajadiliana na Baba, lakini wanapoangalia wanaona, wow, leo tena fulana amekosea. Huyu nilikufa msalabani kwa ajili yake, lakini bado anakosea. Hamna shida, tumvumilie, tumvumilie, tumvumilie. Mungu anakuvumilia, ndio maana upo hapo. Hauna mazuri sana, hauna maajabu sana wewe. Mungu anakuvumilia, Mungu anakupenda. Ni upendo mkuu, sio upendo wa kibinadamu. Upendo wa Mungu ni upendo mkuu wa kumtoa Yesu afe msalabani. Upendo wetu na masharti. Mimi nikikupenda leo, ukikosea ninapunguza upendo. Hiyo ni kanuni ya mwanadamu. Mwanadamu ukimpenda au akikupenda anaweka masharti. Siku moja ukikosea, Basi ndio maana huwa wanafukuzwa watu kazi, unapoteza kazi kwa sababu umekosea. Lakini Mungu yeye ametupenda upendo wa milele, akautoa uhai wake Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Tafuta kwenye makaratasi yako, angalia kwenye dini yoyote inayosema Mwokozi wao alikufa msalabani akafufuka. Kama utaiona, hautaiona duniani hapa. Ni Yesu peke yake. Amen. Sasa jambo la tano na la mwisho, tufanye nini sasa? Tufanye nini sasa? Mstari wa 31 unatupatia majibu ya kwamba tufanye nini, na baadaye tukamwombe Mungu. Tufanye nini sasa? Naomba tusome pamoja mahali pale. 1, 2, 3. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Haleluya. Sisi, mimi na wewe, ni mashahidi wa Yesu Kristo. Ni mashahidi. Shahidi yuko aina mbili. Kuna shahidi ambaye ameona tukio namna lilivyokuwa, lakini kuna shahidi ambaye amesimuliwa na mtu mwingine taarifa sahihi. Sisi ni wale ambao tunashuhudia baada ya kuwa tumesikia. Lakini wako hao mitume ambao wanawasema hapa, ambao walipanda naye kutoka wapi? Kutoka Galilaya hata Yerusalemu. Hawa ambao walipanda nao Yesu Kristo, hawa ni wale mitume 12, lakini pia na wengine ambao walikuwepo wakati ule katika karne ya kwanza. Lakini mimi na wewe ni mashahidi. Wapendwa katika Bwana, sikiliza hivi. Sisi baada ya kuokolewa, kazi inayofuata ni ya kushuhudia habari njema. Haiwezekani tuwe tunasali kanisani, haiwezekani tunakuwa ni washirika wazuri, tunaimba vizuri, tunasifu vizuri, lakini inapokuja swala la kushuhudia tunanyong'onyea. Walio wengi tunanyong'onyea kwa sababu ya mienendo yetu, matendo unayoyafanya, maisha yako hayana ushuhuda, unaogopa utawaambiaje watu. Na shetani anashuhudia mara kwa mara. Shetani anakuambia angalia, kumbuka hili, kwa sababu shetani, Biblia, jina la shetani maana yake ni mshtaki wa ndugu. Maana ya mshtaki wa ndugu ni kwamba shetani anawashtaki. Ukifanya dhambi shetani anakushtaki. Sasa shetani anakushtaki, unapojaribu kwamba unataka utoke sasa ukashuhudie, unaona uzito ndani ya moyo wako. Unaona uzito na mzigo. Sikiliza, ili utimize mapenzi ya Mungu yaliyo kamili katika kazi yake, kazi yako ni kushuhudia habari za Yesu. Shuhudia habari za Yesu. Na hapa sasa, na hapa ndipo ambapo tunakosea. Hapa ndipo makanisa yamekosea. Hapa ndipo tumeacha kuhubiri habari njema za Yesu. Ukiangalia watu wengi wanaohubiri habari njema, walio wengi hawahubiri habari njema actually, wanahubiri habari za wachungaji wao. Habari ya mchungaji wako sio habari njema hata kidogo. Si unaona watu wanasema mimi ninasali kwa fulani, ninaomba na wewe twende tukasali kwa fulani, utapokea na mafuta ni ya upako na sabuni ya upako atakupatia na kitambaa cha upako na kila kitu cha upako, kila kitu cha upako. Yaani ni mambo ya ajabu sana. Kila kitu mbele wanaongeza cha upako. Utapewa unga wa upako, maji ya upako, chumvi ya upako, nini nyingine? Pipi, keki ya upako nyingine. Msionekane kama hamjui hivi, tushirikishane. Nipeni ushirikiano. Nyingine maji ya upako nimesema, asali ya upako nyingine. Baadaye tunaenda kuambiwa, baadaye mbele ya tunaambiwa nikupe mke wa upako au mume wa upako. Sasa hivi vitu ni watu wanapenda, ndio ushuhudiaji. Yaani mtu anashuhudia habari za Yesu eti. Na unaona kabisa mtu anatoka kabisa tena amefurahi, nimepiga injili leo. Umepiga injili wapi? Nimepiga injili sana. Wapi? Nilienda kule. Umehubiri nini? Nimewaambia waje Jumapili ijayo kuna keki ya upako na kuna vipande vipande, kuna visabuni. Sikiliza bwana, hivyo vitu mimi sisemi sana kwamba hakijawahi kumsaidia, kwa sababu hivyo vinaitwa ni visaidizi vya imani, visaidizi vya imani. Mtu ambaye amesimama anajua yeye ni nani, hahitaji kisaidizi chochote cha imani. Haleluya. Imani yako inasimama yenyewe kama yenyewe. Sasa sikiliza, Kushuhudia habari ya Yesu maana yake ni kuambia watu jambo la kwanza yale Yesu aliyotenda ndani yako na kwamba amekutendea nini. Unapomwambia Yesu watu wengine yale ambayo Yesu ametenda ndani yako, huo ushuhuda wako unapoanza nao, wengine wanamuona Yesu kumbe ni mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima sasa usio kwenda kushuhudia habari ya mchungaji wako. Unajua unapoongea habari ya mchungaji wako kwa wengine, unajua pengine wewe humjui mchungaji wako, pengine mchungaji wako ni mbaya mno. Wakisikia habari hizo wanasema kumbe Yesu anafanana na huyu, mimi siendi kwa Yesu huyu. Na wengine wanashuhudia habari ya kanisa lao. Kanisa letu ni kanisa zuri. Niliko hivi tu. No, sikiliza. Ikiwa tunataka kushuhudia habari njema, lazima tuwaambie watu habari njema za Yesu Kristo, na wakiokoka tuwaelekeze kwenda makanisa ambayo tunaamini yanafundisha ukweli wa neno la Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio lazima umwelekeze aje hapa. Mtu mwingine anaweza akaja hapa akaona kila kitu hakifai. Mtu mwingine anaweza akaja hapa akaona ibada mbona kama zimepoa. Unajua siku hizi tuko kwenye ulimwengu wa watu ambao wanarukaruka sana kwenye ibada. Anaruka. Yaani kuna mtu mwingine ambaye yani kutoka kwenye ibada amerukaruka tu ndio kuabudu. Kimoja, leo tumemwabudu. Hey, umeabudu ndio. Vipi? Si unaona jasho hili. Tuna kazi. Yaani mtu mwingine anaamini yani kurukaruka huko ndio kuabudu. Na kwa sababu siku hizi tuna kamtindo kala ambako hakako rasmi sana. Tuna nyimbo za kusifu na za kuabudu. Kwa hiyo tukirukaruka sana ni za kufanya nini? Alafu za kuabudu za pole pole mpaka tunaangalia juu. Wewe unafikiri ukiangalia juu ndio. Ai, hatari sana, hatari sana. Nitakuja kufundisha praise and worship siku moja kwa wanakwaya ambao wana nani? Wanaongoza hizi. In short, hakuna nyimbo ya kusifu na kuabudu, nyimbo zote ni zile zile, ni kumtukuza Kristo, ni kumwabudu Kristo. Tunaweza tukawa tunachangilia kabisa, tukimaliza tunakaa tunasikiza neno, lakini mpaka tuanze kuvuta sasa, mpaka tulegeze na macho. Si unaona kama wana praise na macho wanalegeza kabisa. Eti ndio tunaabudu. Ukilegeza macho ndio kwa Haya, sasa sawa, unaweza ukasema juu ya praise team ya kanisani kwetu ni nzuri, lakini praise team haiokoi. Amen. Yesu ndiye anayeokoa. Amen. Tuambie watu habari za Yesu, sio habari ya makanisa yetu. Oh, kanisa letu liko vizuri, lani la maana. Hayo ni maneno tu. Waambie watu kile wanachohitaji. Acha kuwalisha matango kwanza poli ya juu. Acha kuwalisha maganda. Kumwambia mtu habari ya kanisani kwako na mchungaji wako na hivyo mikate na divai vyenu hapo na vile vinani vimaji vya upako na vitu. Huyo ni sawa na mtu ambaye wewe hujaanza kumlisha tango lenyewe, unakwangua yale makanda maganda maganda ndio unamwambia ale yale afu ashibe. Amen. Yesu asifiwe. Tuwapeni watu kile wanahitaji. Wanamhitaji Yesu. Wewe na mimi ni shahidi. Wewe na mimi ni shahidi. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa mashahidi katika hilo. Na tunaweza kuweka malengo. Tumepotea. Zamani tulikuwa tumeweka malengo. Nafikiri mtu mnaweza mkaelewa, wale ambao tunaweza kusema sio kwa kujiinua, ila tumeokoka zamani kidogo. Tulikuwa tunaweka malengo kwamba angalau kwa wiki niongee hata na watu wawili habari za Yesu. Lakini siku hizi inaweza ikakata hata mwaka kabisa hujamshirikisha mtu habari za Yesu. Hivi unajua? Yaani mbona humu imekata miaka hata miwili eti. Lakini zamani mama yangu, wewe hujawahi kupanga kipindi kile mnaokoka? Si mlikuwa mnaanza kushuhudia? Angalau niongee na watu wawili kwa wiki. Lakini siku hizi unaweza ukashangaa hata mwezi mzima kama hujawahi mwambia hata mtu kwamba Yesu anakupenda. Unajua kuna mtu mwingine anataka kusikia tu Yesu anakupenda. Tugeukeni sasa. Huo ni wajibu wetu kulingana na andiko hilo. Haleluya. Yesu ametuokoa, Yesu ametuvumilia, Yesu anatupenda. Tunaweza kuyafanya mapenzi yake, tunaweza kuupendeza moyo wa Mungu. Kilichobaki ni sisi kushuhudia habari njema. Twende kwenye maombi. Leo nimetumia muda mwingi kufundisha. Tutaomba muda wa dakika 10.
Na tutakuwa tumemaliza. Mengine utaenda kwenda kuomba nyumbani. Sasa leo tunaomba nini sasa? Tunaomba jambo muhimu moja, kwamba na kuna jambo ambalo pia nimesahau, ngoja ni kutonye kidogo. Tunapowaambia watu habari njema za Yesu Kristo, tusipende kuwaambia habari ya mambo yaliyo nje ya wokovu kwanza. Nimesikia watu wengi wametangaziwa habari ya wokovu kwamba ukimwamini Yesu Kristo utapata gari, ukimwamini Yesu Kristo utapata mke, ukimwamini Yesu Kristo utapona magonjwa. Watu wanakuja wanaamini, halafu wako vile vile. Yaani kama alikuwa na tatizo ndio linaongezeka baada ya kuamini. Tuambieni badiliko la mtu anapomwamini Yesu, badiliko linatokea ndani ya moyo wake, matunda yale ya wokovu yanaanza kuonekana mara moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilitaka kusahau hiyo. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Tukiwaambia watu ukimwamini Yesu utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, waambie ukimwamini Yesu unapata uzima wa milele ambao hakuna ambaye anaweza akakunyang'anya. Shetani hawezi kukunyang'anya uzima wa milele. Maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza kunyang'anya uzima wako wa milele. Haleluya. Kwa hiyo tumwombe Mungu atutie nguvu. Tuombe leo. Nilishawaambia tunaomba maombi ambayo naita mimi ni kingdom based prayer. Kingdom based prayer ni maombi ambayo yanaegemea kwenye ufalme wa Mungu tu. Leo nataka tuombe maombi hayo. Usiombe maombi yako leo ya nipe nipe nipe, acha, Mungu anajua. Sasa leo tunakwenda kuombea mambo mawili. Jambo la kwanza, muombe Mungu akupe ujasiri wa kushuhudia habari njema. Jambo la pili, mwambie Mungu kwa ajili ya watu ambao hawajamwamini Yesu. Ikiwa yuko ndugu yako, rafiki yako, unaweza kumtaja mbele ya madhabahu ya Bwana, huko mbele za Bwana mahali hapa. Mwambie Mungu, namkumbuka ndugu yangu, kabla sijampelekea habari njema, lainisha moyo wake. Lakini yako mataifa mbalimbali ambayo hayaruhusu hata Ukristo. Mwambie Bwana Yesu kwa ajili yao, ili Mungu akapate kujidhihirisha. Lakini kazi yetu ni kuwa mashahidi wa kazi yake baada ya kuwa tumeokolewa. Tusimame tuweze kwenda mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno la uzima la siku ya leo. Tumejifunza mambo matano ambayo yanatufaa sisi wanadamu kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya maisha haya. Kwanza tumejifunza kwamba wewe Mungu uliwachagua, ulituchagua Bwana hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Ulimchagua rafiki yangu, ulimchagua jamaa yangu, ulimchagua mtu yeyote ambaye tunaoshirika nao. Asante Bwana kwa ajili ya uteuzi wako. Uteuzi wako ni wa ajabu sana Bwana. Asante Bwana kwa ajili yetu, na asante kwa sababu umetuchagua kwa ajili ya kazi yako. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima Mfalme. Asante, asante Bwana kwa sababu ya uteuzi wako. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi kubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliifanya pale msalabani. Tumeona hilo uchaguzi wa Bwana, uchaguzi wako hauna vigezo. Hujaangalia vigezo Bwana. Na kama ungeangalia matendo yetu, kama ungeangalia mienendo yetu, maana yake wala hata tusingefaa. Hilo jambo Mungu tumejifunza mbele zako. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima, kwa maana wewe ni Baba yetu na wewe ni Mungu wetu. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Lakini vile vile tumeona ya kwamba wewe Mungu ni Mungu unayetuvumilia. Unatuvumilia Bwana. Asante kwa uvumilivu wako. Asante kwa sababu unatuvumilia ili tutubu. Asante kwa ajili ya uvumilivu wako Kristo. Tunasogea kwako Bwana sasa. Tunakushukuru mno. Ninakushukuru kwa ajili ya uvumilivu mkubwa ambao umeuachilia katika maisha yetu. Baba asante. Baba asante kwa ajili ya kazi yako kubwa. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima. Na sasa Bwana tunakushukuru kwamba wewe unaweza kukupendeza moyo wako. Tunaweza kuupendeza moyo wa Mungu. Tumeona Daudi aliupendeza moyo wa Mungu. Daudi aliufurahisha moyo wa Mungu. Hata sisi tunaweza kupendeza moyo wa Mungu kwa maana tuko ndani ya Yesu Kristo. Mungu unapotuangalia unamuona mwanao, unamuona Yesu ambaye alisulubiwa na akafa na akafufuka siku ya tatu na akapaa kwenda mbinguni huko kwa Baba, na huyu ndiye ambaye ametuhesabia haki katika maisha haya. Asante Bwana, tusaidie sasa kuyafanya mapenzi yako Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba Daudi alipokuwa amekwisha kulitumikia lile kusudi la Mungu, Daudi alilitumikia kusudi la Mungu, akafa, Akazikwa pamoja na babaze na mwili wake ukaharibika. Lakini huyu Yesu mwamba ambaye hakuonekana na uharibifu wowote, huyu alipokufa msalabani mwili wake haukuharibika, shetani hakuweza kumshika, lakini yeye nguvu ya Kristo ilimfufua kutoka kwa wafu, na nguvu hiyo hiyo ndiyo inayokwenda kufufua maisha ya watu wa Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Lakini Baba, tumeona pia ya kwamba wokovu tulio nao ni wokovu ambao umepatikana kwa gharama kubwa. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie sasa kuthamini wokovu tulio nao, tuthamini kuishi maisha ya wokovu, kuishi maisha ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Baba uliye mwema na mwaminifu, baadaye tumemalizia kwa point ya kwamba sisi ni mashahidi wa neno lako, sisi ni mashahidi wa gospel. Kuna wakati mwingine tuko mahali hapa tunaogopa kuwashuhudia watu wengine. Tukijaribu kuwashuhudia, shetani anakandamiza mawazo yetu, shetani anatuzuia tusifanye hivyo. Baba, tunakuja mbele zako, tupe ujasiri, mpe ujasiri mtu mmoja mahali hapa, mpe ujasiri wa kushuhudia, mpe ujasiri wa kushuhudia habari njema za Yesu, habari njema za Yesu, habari njema za Yesu, habari njema za Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni mwema na mwaminifu, utatenda yaliyo mema, utatenda yaliyojaa utukufu wa jina lako. Baba, wako wenzetu ambao bado hawakumwamini Yesu, bado hawajamwamini Yesu. Baba Mungu wangu na Bwana wangu, tunawakabidhi katika mikono yako. Wakati mwingine tunaona tukiongea nao tunaogopa kuharibu uhusiano au watatuona sisi ni watu wa namna gani. Baba, tunawakumbuka na kuwaombea watu hawa, ukawasaidie Baba na kuwawezesha, ukalainishe mioyo yao, ukalainishe mioyo yao, ukalainishe roho zao Bwana, ili Baba wakurudie wewe. Lakini Baba, kupitia maneno ambayo tutakwenda kuambia. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja, ninakurudishia sifa, utukufu na heshima. Tunayo makabila na mataifa ambayo Baba bado hawajamwamini Yesu Kristo, hata gospel hajafika huko. Baba, tunaomba kwa ajili ya kazi yako bado kuendelea mbele. Asante kwa ajili ya wamishonari ambao wameacha nchi zao na kwenda katika nchi mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia habari njema. Baba, tunawakumbuka katika maombi haya katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya kazi yako Baba ya kuhubiri Injili. Baba, tunaomba mkono wako bado kuonekana na kujidhihirisha, lakini zaidi ya yote ukatujaze Baba na ujasiri wa kushuhudia habari njema maeneo yote ya kazini, tunapokuwa mahotelini, kwenye shuhuda mbalimbali, lazima tushuhudie habari za Yesu. Kushuhudia habari za Yesu si kusema kwamba tu Baba umenitendea hivi, sio kushuhudia kwamba mimi nimepata hela, sio kushuhudia tu kwamba nimepata hiki, bali ni kushuhudia habari za Yesu aliyekufa msalabani na kwamba anaweza kuwaokoa na wala hawataangamia wale ambao wanaokolewa. Asante Baba kwa sababu ya wokovu wako wa ajabu. Pokea sifa, utukufu na heshima jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayetuokoa. Pokea sifa, utukufu na heshima, mfalme wa uzima. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Amen. Tukae. Tuangalie sasa sadaka tulizo nazo tuweze kumtolea Baba. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana, ila roho yangu tu. Baba, pokea, pokea sifa hizi Bwana, tena tena uzibariki, uzijaze, uzijaze baraka, pia pia na roho yangu. Baba, pokea, pokea sifa hizi, tena zibariki Bwana, uzijaze, uzijaze baraka, pia pia na roho yangu. Amen. Basi hapo tumefikia mwisho.